Naam, tunaanza movie yetu na huyu jamaa aitwaye Edi akiwa amekaa peke yake huku akilalamika na kudai kwamba maisha ni magumu. Ghafla baba mwenye nyumba yake akawa ametokea. Edi alitaka kukimbia ndani na kujificha ila jamaa akamwahi. Edi alitunga uongo fasta na kudanganya kwamba alitaka kufunga mlango. Baba mwenye nyumba akaja na hasira zote. Alipomkamata alianza kusema, siku ile nilikwambia nikirudi hapa tena usiponipa hela yangu ni wewe uniue au mimi nikuue. Edi alijitetea akidai kwamba hawana haja ya kuuana, pesa atamlipa. Avute subira kidogo, maana yeye ni kijana ambaye bado anajitafuta. Baba mwenye nyumba alisema kuwa hana subira kabisa, afanye anachokiweza aweze kumlipa pesa yake. Oh, naona unachokipanga. Kwa hiyo nataka mimi nikushtaki afu nianze panda shuka nikipoteza pesa zangu, si ndio? Hapana jamani, nielewe, mimi nitakulipa. Baba mwenye nyumba alipozidi kumkaba shingo, Edi alianza kutetemeka na kujifanya kama aliishiwa pumzi huku akikohoa. Baba mwenye nyumba yake alianza kuogopa huku akimuita kwa wasiwasi. Alipotaka kukimbia alikumbuka ujanja wa Edi, akageuza na kuchota maji na kumwagia. Edi alishtuka. Baba mwenye nyumba alipoleta raundi ya pili, Edi alimwahi fasta akamtuliza kisha kanyanyuka. Edi aliendelea kulalamika akimuuliza ikiwa kwenye mikono yake kuna pilipili. Anavyotaka kumuoa akifa pesa ataitoa wapi? Si atulie, pesa atamlipa. Baba mwenye nyumba alionekana kukasirika sana. Kabla ya kuondoka kala viapo na kumwambia kwamba akirudi pale bila kupata pesa yake atakuja na kisu amchome. Edi aliendelea kusema, ukitaka kuniua niue, tuone kama utapata pesa yako. Mimi nishakwambia nitakulipa. Hebu tulia bwana, pesa yako nitakupa. Mwenye nyumba aliondoka ila ikionekana bado na hasira. Movie inaitwa The Wrong Couple. Inapatikana kwenye YouTube channel ya Sandra Okunzuwa TV. Bonge la movie. Ikiwa wewe ni mgeni hapa, nikukumbushe kusubscribe ili endelee kupata kazi zetu bora. Vile vile usisahau kulike, kucomment na kushare ili kazi zetu ziwafikie wengi. Unayemtega sikio ni mimi Era Shadrack Kamangira, the guy from East Africa. Twende kazi. Baada ya Edi kusumbulia kuhusu kodi, ilibidi aanze kuingia mitaani kuangalia atamkaba nani. Yaani kila anapishana naye anamchora tu huku akiongea peke yake. Kwani hao wamebeba nini? Kwenye mabegi yao mbona sioni kama kuna pesa? Akiwa anazunguka zunguka alimuona wakala aliyeweka kimwamvuli. Edi alipiga jicho na kuizumu simu iliyokuwa mezani. Alisogea pale na kudanganya kwamba anataka kutoa pesa, akimuuliza ikiwa na 700,000 taslimu. Wakala alipoanza kujisearch na kuhesabu pesa akiangalia kwamba 700,000 atakuwa nayo, Edi aliichomoa simu kwenye chaji na kuiweka mfukoni faster. Ghafla alianza kujikagua na kudai kwamba amesahau line yake. Alitoka akidai kwamba anaenda kuchukua ile line. Wakala aliendelea kukusanya pesa bila hata habari ya kuibiwa. Edi aliendelea kusaka ile pesa kwa hali na uvumba. Kazi yake huyu ni kuiba. Aliposogea mbele kidogo alimuona jamaa anayepiga simu. Jamaa akaanza kumuinda. Alijichanganya na kuikopoa simu na kuanza kukimbia. Jamaa alianza kumkimbiza na kumuitia mwizi. Mwizi jamani, mwizi! Watu walitokea fasta na kumkamata. Edi alijikuta mtukati na kuanza kula kichapo. Ila bahati nzuri hawakumuua. Edi alipofika nyumbani alichemsha maji. Akiwa bado anajikanda, mwenye nyumba alirejea akiwa amekuja kudai kodi yake. Edi alianza kusema kwamba hana hata nguvu ya kuongea. Mwenyewe anaona kilichotokea. Na hayo yote ni kwa sababu anajaribu kutafuta pesa yake. Mwenye nyumba hataki kusikia chochote. Alichomkumbusha ni kwamba alimwambia aje achukue pesa yake, hivyo amekuja ampe pesa. Edi aliendelea kubembeleza hadi mwenye nyumba alipompa siku mbili, akimwambia kwamba akija, asipomlipa pesa yake atakiona cha mtema kuni. Ambacho sikijui ni alichokiona mtema kuni. Hebu niambie jamani, mtema kuni alikiona kitu gani? Edi bwana jogoo anawika. Baada ya siku ikabidi asogee mahali fulani ili apate mtoto mzuri, anyoshenyoshe misuli. Si unajua tena. Mteja wake alikuwa huyu bibi aitwaye Fami. Alipofika pale na kuanza kudai pesa, Edi alimwambia angejua anaongea na nani, asingeanza kudai pesa ambayo hata sio ya maana. Angekimbilia kumburudisha na kumridhisha, maana atakachokipata atakifurahia. Fami alianza kugeuka geuka kijinadi na kumwambia asijali, atamburudisha vya kutosha. Kujiamini bwana kitu kizuri. Edi alimtaka Fami aanze kumkandakanda miguuni huku akipanda kwa juu. Ambacho dada yetu Fami hakijui, Edi ana mpango pia wa kumuibia. Ndio maana alitinga mida ya usiku akiamini kwamba atakuwa na kitita alichokipata kutoka kwa wateja wengine. Bila yana, Fami alianza kumkandakanda miguu yake huku akimsifia na kumwambia kwamba miguu yake ni mizuri. Siku iliyofuata mida ya asubuhi, Fami aliamka na kujiandaa. Akiwa tayari kuondoka, alimwamsha Edi na kumtaka mlipe pesa yake. Edi akiwa bado na usingizi alijishtua na kuuliza ni saa ngapi. Fami alimwambia kuwa masaa amesogea, amlipe aondoke zake. Edi alianza kulalamika na mwamshaji mapema namna ile, si asubirie kwanza, kwani hajui watu matajiri kama yeye wanachelewa kuamka. Fami aliomba msamaha na kudai anawahi wateja wengine, maana ameshabukiwa tayari. Ugomvi ulianza Edi alipomwambia kwamba inabidi asubirie hadi saa 6 ndipo atakapoingiziwa pesa. Edi akiwa anaendelea kumtuliza Fami alijichanganya na kumshika. Edi alinyanyuka kwa hasira na kuanza kumgombeza. Hivyo wewe unajiona nani? Ukiona nimetulia kimya na mzembe, ambacho hakijui ni kwamba ameingia chaka, maana anacheza na malali yachanganyikiwa. Fami akiwa anaendelea kupiga kelele huku akitoa maneno makali, Edi alianza kuvaa shati lake taratibu. Huyu mshikaji hatari. Aliendelea kumwambia kuwa akitaka pesa yake lazima asubiri hadi saa 6 mchana ndipo atakapoingizwa pesa. Edi alipomaliza kuvaa shati lake, alimwomba Fami ampishe aende akajisaidie.
Fami alipingana naye na kumwambia kwamba haendi sehemu yoyote. Edi alitumia nguvu, Fami akaanza kumzuia. Jamaa alimchukua na kumtupa kitandani, akatoka nje na kufunga mlango. Femi alipofika nyumbani aliendelea kulalamika akidai yule jamaa ni mjinga kabisa, yani hajielewi. Rafiki yake Beki alimshangaa na kuanza kumuuliza kuna nini. Femi alizidi kulalamika akidai kwamba jamaa amemtumia usiku mzima ila amekataa kumlipa. Alipoamka na kuanza kudai pesa, jamaa alimfungia chumbani na kuondoka zake. Beki akimshangaa alimuuliza ikiwa amempa japo kitu kidogo. Akasema wewe hujanielewa. Jamaa alinifungia ndani ya chumba akakimbia. Beki mwenyewe alionekana kushtuka, huku Fami akiendelea kulalamika. Kumbe Fami naye hajambo, alichukua wallet ya mshikaji. Alipoanza kuikagua, rafiki yake Beki alizidi kumuuliza, akitamani kujua kwenye wallet kutakuwa na kiasi gani. Fami aliambulia kadi za benki ambazo zime-expire tayari. Alizidi kulalamika akiuliza na mkosi gani. Rafiki yake Beki naye akimwambia kuwa wallet kama zile huwa hazinaga pesa. Fami alichanganyikiwa zaidi alipogundua kwamba wallet yake naye iliibiwa. Rafiki yake Beki alianza kumbembeleza, ila Fami akawa haelewi, huku akisema huenda amelaaniwa. Haiwezekani mwanaume amtumie usiku kucha, amgeuzegeuze kila staili, akose kumlipa na amuibie pochi lake juu. Kwenye wallet ya Edi bwana, jamaa alijichanganya na kuweka anwani yake. Fami aliichukua na kumfuata moja kwa moja. Edi naye alipofika magetoni alianza kuikagua ile wallet ya Fami. Alichoambulia ni mikeka na pesa iliyochanika. Edi alianza kulalamika, huyu ndiye aliyekuwa anataka 50,000 eh? Mwenyewe hana chochote kwenye wallet yake, ila alitaka pesa yangu. Edi alionekana kuchoka na kujitupa kitandani. Mida ya baadaye tunamwona Fami ameshafika kwa Edi huku akigonga. Aligonga kwa nguvu kiasi kwamba Edi alipojishtua aliamini ni mwenye nyumba aliyekuja kudai kodi yake. Edi kwa hasira alinyanyuka huku akiongea peke yake. Yaani nyumba haurithi tu unawanyima watu amani. Ungejenga wewe ungetuua. Alipofungua mlango na kushangaa aliyemuona, Fami alianza kumtukana. Yaani wewe mwizi uliniibia ukadhania sitakukamata. Mwenyezi Mungu atakulani vibaya wewe mwanaume. Ulinitumia bure ukaona haitoshi, hadi wallet yangu ukachukua. Leo ndo nimekuja, utajua mimi ni nani. Edi alianza kujifanya aliyemsahau akimuuliza, kwani unaongea kitu gani? Na wewe ni nani eh? Hivyo umependwa na kichaa? Unaanza kuniuliza mimi ni nani? Kwani wewe unijui wewe? Mimi sikujui kabisa. Wewe ni nani? Hebu niambie. Fami alimtaka jamaa asijifanye mjanja, akatoa wallet yake na kumuonyesha, hii nayo unaijua. Unataka kujishaulisha ulichokifanya? Edi alipozidi kudai kuwa hamjui, Fami alichomoa kisu na kumtishia. Moja kwa moja Fami alizama ndani akiuliza jikoni ni wapi. Kwa pembeni aliona sufuria ya chakula. Edi alipojitahidi kumsogelea, Fami alimtishia kumchoma kisu. Fami alianza kula chakula cha mshikaji akimtishia kisu na kumwambia akimsogelea atamchoma choma vibaya mno. Edi alipochukua kijiko na kudai wachangie, Fami alikataa kabisa akidai kwamba hawezi kuchangia naye, na kama hajui, usiku alipokutana alikuwa ametoka jela na amekumbuka marafiki zake aliyoacha huko. Ikiwa hapendi maisha yake aendelee kumsumbua, atamchoma kisu ajipeleke polisi mwenyewe. Mida ya usiku tunamuona Fami akiwa bado kwa mshikaji, hata akilala analala na kisu mkononi. Akiwa amepitiwa na usingizi, Edi alisogea taratibu na kutaka kuchukua kile kisu. Bahati mbaya kilipoanguka chini, Femi alikiwahi na kuendelea kumtishia. Edi alianza kulalamika, mbona wewe sikuelewi? Umekuja hapo umekula chakula changu, unaanza kujilaza kitandani hapo unatafuta nini? Si utoke uondoke. Femi alijibu kuwa haendi popote bila kupata pesa yake. Edi naye alichomwambia ni kwamba hana akili vizuri, haiwezekani aje ale chakula chake mwenyewe, ameshinda njaa hajala hata kidogo, alafu ategemee kwamba jamaa atamlipa pesa. Ajaribu kutumia akili zake na aondoke kabla hajamfanya kitu kibaya. Femi aligairi kwenda popote bila kupata pesa yake. Edi alipoona kwamba hana ujanja, alianza kumshirikisha katika mipango yake. Alimwambia kwamba kuna dili ikitiki wanaweza kupata mabilioni, hivyo akiwa tayari aungane naye. Femi alianza kumcheka akimwambia kwamba yeye ni malaya na sio mjinga, hivyo anataka kumdanganya kitu gani? Edi alikaa chini na kuanza kumpa mipango yake na kumtaka simdharau kwa kumwona katika hali ile, yaani mambo yake akienda sawa atakuja kumshangaa. Aliendelea kumwambia kwamba hicho kitu akikifanya na ikaenda vizuri, yaani watabadilisha maisha yao. Ataacha kazi ya umalaya naye aache kazi ya kuwakaba watu. Waliongea zao hadi wakalala. Mida ya asubuhi Edi akiwa amelala zake, tunamuona Fami akiwa amemshikia kisu kichwani. Edi wetu anakoroma bila kujua kinachoendelea. Alipofungua macho na kuona kisu juu yake alishtuka sana. Akiwa na hema hema, Fami alimsogelea na kumwambia kwamba ni mjinga mkubwa sana. Anapata wapi nguvu za kusinzia akiwa anajua ndani kwake kuna adui aliye na kisu? Mtu ambaye hata hamjui, afu analala na kukoroma. Afu nasahau kwamba nakudai. Unajua ni mara ngapi nimewaza kukuua nikakuhurumia. Bila kuchelewa, Fami alimtaka Edi aanze kumsimulia mpango aliomwambia, akidai kuwa amechoka kuendelea na kazi yake ya ukahaba. Edi alipomwambia kwamba ni mpango wa kwenda kuiba dhahabu kwa pasta fulani, Fami alionekana kushtuka na kuanza kumtukana. Kwani unawaza kufanya maovu wewe? Yaani wewe jehanamu inakungoja. Oh, kwani wewe utaenda wapi? Wewe naenda kuiba na mabunduki, mimi nauza mwili wangu. Mimi na wewe hatuendani kabisa. Edi alimshangaa na kumkumbusha kwamba wote ni watenda dhambi. Aliendelea kusema kwamba alidhani anaongea na mtu mzima, hakujua kwamba anaongea na mjinga. Baada ya pale Fami alitulia, wakaanza kuongea. Walikubaliana kuanza kufanya ule mpango. Fami ikabidi arudi nyumbani kuchukua nguo zake ili akahamie kwa Edi. Akiwa anakusanya vitu vyake, rafiki yake Beki akawa hamuelewi.
Anawezaje kwenda kuishi na mwanaume asiyemjua? Fami alimkumbusha kuwa hana kazi wala ndugu, hivyo asipojipambania mwenyewe hakuna mwingine wa kumpambania. Aliendelea kumpa sababu za kufanya vile hadi alipomaliza kufunga begi lake na kuondoka. Tunaona Fami ameshafika kwa Edi huku anaongea na kuunda kundi lao, wakidai kuwa kundi lao litaitwa Team Sky. Sio Sky wa simulizi na sauti, ni jina la kundi la Edi na Fami. Moja kwa moja bila kupoteza muda, Edi alianza kuchora ramani akimwelekeza watakavyoifanya kazi. Baada ya Edi kumwelekeza mazingira ya mtaani kwa yule pasta, akimfunza njia za kuingia na kutoka, Fami alianza kuuliza maswali ya msingi akitaka kujua ikiwa kwa yule pasta kuna CCTV kamera. Edi alipojibu kwamba zipo, Fami alionekana kukata tamaa, akidai kwamba itakuwa ni rahisi kwao kukamatwa. Edi alimtuliza na kumwambia anachotakiwa kufanya ni kuendelea kumsikiliza na kufuata maagizo yake. Upande wa pili tunamwona Mr. Kalebe ambaye ni pasta na mwanasaikolojia pia. Yeye kama kawaida yake ni mtu wa kutoa huduma. Kama unavyomuona yupo na mteja wake aitwaye Mrs. Joy. Huyu bibia na mumewe walikuwa na ugomvi mkubwa, ila walipofika kwa mzee aliwashauri na mambo kukaa sawa. Hivyo amekuja kutoa shukrani zake na kumwambia kuwa ndoa yake imepata amani. Mr. Kalebe alionekana kufurahi na kuendelea kumpa ushauri namna gani anaweza kufanya ili amani na furaha vizidi kustawi ndani ya ndoa yake. Walipomaliza, Mrs. Joy alifurahi sana na kumshukuru kisha akaaga. Alipofika nje alikutana na Edi akiwa na Fami. Walipomuuliza moja kwa moja aliashumu kwamba ni kapo. Akamwambia kuwa hapo sehemu sahihi. Aliwataka kuingia haraka akiwaambia kuwa hana mteja na yuko peke yake. Aliwaaga na kuondoka kwa nyodo maana ndoa yake imepata amani. Edi na Fami walipoingia ndani walianza kufanya uchunguzi. Edi akimwambia Fami kwamba yule jamaa hana mlinzi. Walipoanza kucheka na kufurahi wakiamini kwamba kazi yao itakuwa rahisi. Wakiwa ndo wanataka kuingia ndani ya nyumba alikutana na bouncer wa jamaa aitwaye Jackie. Alipoanza kuwauliza ni kina nani, Fami alimwomba Edi ajibu. Edi akaanza kujitetea akidai kwamba Fami ni mkewe na pale wamekuja kumwona Mr. Kalebe. Jackie alipoomba uthibitisho alimuonyesha dokumenti feki. Ingawa alionekana kukubali, akataza kutoingia ingia sehemu za watu bila kubisha hodi. Alijitambulisha kuwa anaitwa Jackie na ni bouncer wa Mr. Kalebe. Edi alianza kusema oh, wa Titanic. Fami naye akisema ya ndio, wa Titanic. Jamaa alitoka zake na kuondoka nao wakazama ndani. Kwa ndani Mr. Kalebe akiwa ameenda kuwaletea kinywaji, tunamwona Fami akiwa amesimama na kuisifia ile nyumba, akisema kuwa akiambiwa kukaa pale atamkana Edi kwamba hakuwahi kumjua. Edi alimshika mkono na kumtaka akae chini atulie, kwani haoni kamera. Wakiwa bado wanaendelea kugombana, mzee Kalebe alitokea akiwa na vinywaji. Yaani Fami anahakikisha pete ya ndoa kidoleni inaonekana. Mr. Kalebe alipowakabidhi vinywaji, Edi alianza kusema kwamba wao hawapendelei juisi. Akiwa hata bado hajamaliza kuongea alishtuka kumuona Fami akiwa tayari ameshaimaliza. Edi aliaibika na kukaa kimya. Mr. Kalebe alipogundua kitu kile alianza kuongea huku akiwakaribisha. Aliendelea na kusema kwamba huwa anafarijika sana akiona watu wanapendana. Vile vile ikiwa bado mapema, anachotakiwa kujua ni kwamba hakuna kapo kamilifu. Aliahidi kuwasaidia hadi kila kitu kitakapokuwa sawa. Alipowapa nafasi ya kuongea walianza kutukanana. Michambo kama yote, yani kama wamepita darasani kwa anti Mashauzi. Walipoanza kuhusisha wazazi wao, Kalebe akaona mambo yamekuwa mazito. Hata alipowataka watulie waliendelea kugombana, ila kwa muda wakatulia. Mr. Kalebe aliwaambia kwamba sheria zake ukiwepo pale, mkewe humuiti kwa jina, unamuita mke, mume naye unamuita mumeo, na kila mmoja anatakiwa kuongea kwa utulivu. Alianza kuwaomba waangaliane kwanza, huku akikumbuka enzi zile ya mapenzi akiwa bado ya moto, walivyokutana kila mtu akimfurahia mwenzie. Alizidi kuwaomba wazidi kusogeleana taratibu. Yaani washikaji wanaigiza kana kwamba wanachukiana kinoma noma. Aliwaomba waendelee kusogeana na kubusu. Edi na Fami walisogeleana taratibu na kubusu, ila mle mle kidogo aanzishe ugomvi, wakaanza kugongana vichwa. Mr. Kalebe aliwaambia kwamba vile ndo huwa anaanzaga na wateja wake. Kwa baadaye tunaona wakiwa njiani wanarudi nyumbani huku wakijisifia kwamba wameigiza vizuri sana. Sema kila muda ni watu wa kutamkiana maneno mabaya na kutaka kugombana. Walipofika nyumbani, Femi akiwa anaandaa chakula, mshikaji alitokea na kukaa pembeni yake na kumwambia mtu akimwangalia hawezi kujua ni yule kahaba anayejiuza barabarani. Femi alichomwambia ni aendelee kutoa mdomo, ila anamhakikishia kwamba chakula chake hagusi. Mida ya usiku tunamwona Edi akiwa amelala chini, Fami naye kitandani. Jamaa alikosa usingizi ikabidi ahamie kitandani. Mida ya asubuhi Fami alipojishtua na kugundua kwamba amelala na mshikaji alishtuka. Alipoanza kupiga kelele jamaa alimtuliza na kumwambia kwamba hataendelea kulala chini, maana huwa anaamka mbavu zake zikiwa zinauma. Femi alianza kulalamika. Jamaa akamwambia wewe tulia, hebu amka kwanza tujiandae tuende huko. Femi alitamani aendelee kulala, ila Edi akawa anamsumbua akimwamsha. Tunaona tayari wameshafika kwa mzee Kalebe huku akijifanya mwenye kupatana. Edi akiwa anaongea na mzee Fami alianza kujifanya mwenye kushangaa akidai kwamba ile nyumba ni nzuri. Bila kuchelewa alinyanyuka na kuelekea sehemu ambapo jamaa anaweka vitu vya gharama. Mr. Kalebe naye alinyanyuka na kumfuata huku akimsimulia wapi amevinunua bila kusahau kumjuza bei zake. Huku kwa nyuma Edi naye akawa yuko busy na kuweka dawa ya usingizi kwenye maji ya yule mzee. Ghafla Fami alianza kukohoa. Mr. Kalebe akaanza kumuuliza ikiwa yuko sawa, akimsogeza apate maji ya kunywa. Alipochukua ile glasi ya maji, Edi alimkimbilia akasema, haya ni maji yako bosi. Basi mwambie wamletee maji yake huyu. Fami aling'ang'ania ile glasi akitaka kunywa yale maji.
Edi naye akazidi kumkataza. Mr. Kalebe alimtaka amwache anywe, akidai kwamba hana shida. Mr. Kalebe alidhani kwamba Edi anafanya juu ya heshima, ila ambacho akijui ni kwamba maji yake amewekewa vitu. Fami alipomaliza kunywa yale maji na kushukuru, Edi alimtaka waondoke muda ule. Mr. Kalebe alishtuka na kuuliza kwa nini wanataka kuondoka ikiwa hata hawajaanza kilichowaleta. Edi alidai kwamba kuna dharura imetokea, hivyo wanatakiwa kuondoka haraka iwezekanavyo. Alimchukua Fami na kuanza kuondoka. Jamaa kawaaga akiwaambia kwamba atasubiria simu yao. Edi akasema ndiyo bosi, wala hata usijali, tutakupigia simu. Huku kwa nje wakiwa wanatembea tunamwona Edi akiwa amemshikilia Fami, maana hawezi hata kutembea. Edi anampeleka huku akimtukana akimwambia akimtia hasira atamtupa chini. Waliposogea kidogo jamaa aliita boda, ila Fami akawa hawezi hata kupanda. Yaani amelegea kinoma noma hadi anaanza kumkumbatia kijana wa watu. Walipomaliza kupanda boda wakaondoka. Walipofika nyumbani walianza kugombana akimuuliza kwa nini amekunywa yale maji na alikuwa anajua mpango mzima. Fami alidai kwamba alishindwa kujikaza maana koo lilikuwa linamuuma. Edi aliendelea kulalamika akisema nilidai hata uletee maji yako ila ukang'ang'ania ya yule mzee. Kwa nini wewe unakuwa hivyo? Fami alianza kuomba msamaha akisema kwamba hakufanya kimakusudi, hivyo anaomba msamehe. Edi akiwa anaendelea kumtukana na kumwambia kwamba akili yake haiko sawa, Fami usingizi ukamchukua moja kwa moja. Siku nyingine waliporudi walikuja kukagua wapi anaweka dhahabu. Wakiwa ndo wanaanza kuongea, Fami aliuliza Mr. Kalebe wapi kuna choo ajisaidie. Mzee alipomwelekeza, Fami alitoka pale moja kwa moja kaingia chumbani kwa mzee. Alianza kukagua kagua hapa na pale mpaka alipoona dhahabu ilipo. Bibi alitoa hadi akaanza kujipima. Huku Edi na mzee Kalebe wakiwa wanaendelea kuongea, mzee Kalebe alishtuka akauliza kulikoni, mbona mkeo amechelewa? Edi alidanganya kwamba mkeo Femi yupo kwenye siku zake na huwa inamchukua muda mrefu kujiandaa. Baada ya mzee Kalebe kusikia vile alikubaliana naye, wakaendelea kupiga stori. Baada ya muda wakiwa wanapiga stori, jamaa aliona kama amekawia. Aliponyanyuka na kutaka kwenda kumwangalia, Edi naye alinyanyuka na kumkinga. Kwa bahati nzuri Fami naye akawa ametokea tayari. Mr. Kalebe alimuuliza ikiwa yupo sawa. Femi alimtoa wasiwasi na kumwambia kwamba yuko poa. Basi alikaa chini na kuanza kupata ushauri kutoka kwa Mr. Kalebe. Walipofika nyumbani tunaona wakiwa na furaha, huku Edi akimsifia sana Fami na kumwambia kwamba ana akili. Fami naye akiendelea kumsimulia alivyoigusagusa akisema kwamba dhahabu inang'aa sana, haisee hata kuivaa nimeivaa. Fami aliposikia kitita cha pesa watakachokilipo baada ya kuiiba, kwa furaha kubwa alimrukia Edi na kumkumbatia. Usiku ulipoingia, Edi na Fami walivaa kijambazi na kuvamia kwa mzee Kalebe. Wakiwa wanasogea taratibu kwa kunyata, walimuona Jaki. Walianza kupanga wanachotakiwa kufanya ili wamtoe njiani. Jamaa ametulia bila habari, yuko zake mtandaoni TikTok kwenye live ya Sana Mrs. Saa. Hajui kwamba vibaka wanapanga kuingia mle ndani. Yuko zake biza anasikiliza stori za mtu na mpenzi wake wanaodai kwamba wanatokea kwenye nchi ya Zombolezo. Fami na Edi walipita upande wa pili. Taratibu walizama ndani na kumsogelea alipokuwa amekaa. Edi alimpiga gogo la kichwani jamaa akazima. Walipofika ndani walimkuta mzee Kalebe akiwa anasoma jarida. Edi alibadilisha sauti akiwa amemshikia pastora na kumwambia kwamba inabidi afuate wanachomwambia. Mzee Kalebe hakuonekana kutetemeka wala kuwa na uoga. Aliwaambia ikiwa anataka pesa wamfuate chumbani kwake. Washikaji walimfuata akaelekea jikoni. Aliwaambia kwamba hana familia, hivyo upweke unamtesa. Kabla ya kumuibia wamruhusu achangie nao. Akiwa anapakua chakula, Femi alitoka na kuelekea chumbani akakuta chumba kimefungwa. Aliporudi na kumwambia Edi, aliendelea kumtishia. Jamaa akamwambia watulie kwanza. Baada ya kuwawekea chakula mezani na kugundua kwamba hawezi kula akiwa anatizama, aliwaambia kwamba anaenda kukaa pembeni na hata waangalia, hivyo wanaweza kula kwa uhuru wote. Edi alionekana kusita, ila Fami akamwambia wale kwanza. Fami moja kwa moja alianza kula. Edi naye akafata. Mida asubuhi alijishtua akiwa bado amekalia vitu vile na kufungwa kamba. Fami alipojishtua alianza kulalamika, akaanza kumuita rafiki yake. Edi alipojishtua huku Fami naye akilalamika, alionekana kwa hamaki sana. Edi naye alianza kulalamika alipogundua kwamba wameingizwa mkenge. Fami alianza kulalamika huku akilia, akijuta kwa nini alikubali mawazo ya Edi. Baada ya muda walikaa na kuanza kusimuliana maisha magumu aliyopitia. Fami akieleza alivyofiwa na wazazi akiwa bado mdogo. Alipopelekwa kwenda kulelewa kwa shangazi yake, mume wake akawa anambaka. Stori zao zilikuwa za kuhuzunisha sana. Mr. Kalebe aliporejea pale alimwambia kwamba walipoingia tu aligundua ni kina nani. Hivyo akatulia, maana alijua kwamba hawezi kumfanyia kitu kibaya. Femi na Edi walizidi kuomba msamaha wakimwomba wasamehe na hawatarudia kamwe. Yeye na mlinzi wake Jackie waliendelea kuwatia uoga kwamba watawapeleka polisi. Edi na Fami wakazidi kubembeleza wakiomba waachiwe. Mzee Kalebe alimuomba Jackie awafungue zile kamba. Baada ya kuwafungua zile kamba aliwaomba wakae. Edi na Fami waliendelea kuomba msamaha wakidai kuwa akiwasamehe hawatarudia tena. Wakiwa bado wanaongea, Jackie aliwaletea maji. Walionekana kuogopa sana. Mzee Kalebe akawaomba watulie maana hajawekea sumu. Aliwajuza pia kuwa chakula kinaandaliwa, muda sio mrefu atawakaribisha mezani. Wao walichomuomba ni kuwasamehe na waruhusu waondoke. Mida ya baadaye aliwaleta chumba fulani na kuwaacha mle ndani. Fami na Edi walianza kulumbana, kila mtu akimlaumu mwenzie. Siku iliyofuata asubuhi, yule mzee aliingia chumbani kwao na kuwakuta wamelala huku wamekumbatiana. Aliwaambia kwamba ni muda wa kusali, hivyo wafanye haraka washuke chini wamkute sebuleni.
Tunaona tayari wakiwa wanaimba, ila Fami na Edi ni kama bado wamelala. Edi alishtuka sana mzee Kalebe alipomwambia kwamba yeye ndio anatakiwa kuomba. Akiwa bado na sita sita, Fami alimwangalia na kumwambia aombe. Alianza kwa kumsalimia Bwana Yesu akisema, za asubuhi Yesu, za asubuhi baba, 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 wewe ni baba wa mataifa yote. Akiwa anaomba, Fami alizidi kumpiga jicho, maana ni dhahiri kabisa kwamba mshikaji hajui hata namna ya kusali. Baada ya maombi yale alikaa na kuongea nao. Aliwaambia kwamba kipindi amewafunga kamba pale aliacha simu na kuwarekodi. Hivyo amesikia stori ya kila mmoja wao. Aliwaahidi kutowapeleka polisi ila atawapa adhabu. Adhabu yenyewe bwana aliwapa kazi. Jamaa akampa kazi ya ulinzi, Fami naye akawa mfanyakazi wa ndani. Hata hivyo Fami hakuchoka kumfuata Edi na kumtukana, akimwambia kwamba yeye ndio amemsababishia matatizo makubwa katika maisha yake. Maana yupo anafanya kazi bure bila hata kulipwa kutokana na mawazo ya jamaa. Baada ya siku Fami akiwa anafanya usafi ndani, Edi alimfuata. Kwa unyenyekevu na utulivu mkubwa alimwomba msamaha kwa kila kitu kilichotokea. Alikiri kuwa alikuwa anafanya yale yote kutokana na maisha. Fami alipotaka kutoka na kuondoka, jamaa alimshika mkono. Walipoangaliana usoni, nafsi zao ziliwasiliana kupitia mboni za macho yao. Taratibu alizikuta wakichumu. Mr. Kalebe kila alipokuwa alizidi kusikiliza stori zao. Baada ya siku aliwaita na kuambia kwamba hawezi kuwahukumu kutokana na kwamba amejua ukweli, akisema kuwa anaamini wangekuwa na wazazi huenda asingekuwa watu wale. Aliwapa nafasi kila mmoja aongee anachokitaka. Edi alidai kwamba anataka kuwa mwanaume anayejitegemea, hivyo angetamani apate kazi nzuri ambayo itaweza kumlipa vizuri na kumwezesha kusimamia familia yake, vile vile aweze kujenga ukaribu na Mwenyezi Mungu. Fami naye alieleza kuwa anataka kupata kazi nzuri yenye heshima, sio kazi ya umalaya. Kwa baraka zote yule mzee aliwaruhusu na kuambia kwamba wapo tayari kuondoka. Aisee, walifurahi na kumshukuru sana. Moja kwa moja wakaondoka. Wakiwa njiani wanarudi nyumbani, Edi alimwomba Fami amruhusu amshikie mkono. Waliposhikana mikono, Edi alianza kushusha voko akimwambia kuwa tayari anampenda. Fami naye ilimbidi amweke wazi na kumwambia kuwa anampenda pia. Wote walijikuta wakicheka kisha wakakumbatiana. Edi alipofika nyumbani alimkuta mwenye nyumba akiwa amemsubiria. Alipoanza kujieleza, mwenye nyumba alimwambia kwamba asijali. Mr. Kalebe alifika pale na kusema kwamba jamani kama mtoto wake na ameshalipa madeni yake yote. Edi alishtuka sana akashindwa hata cha kuongea. Aise, kwenye hii dunia kuna watu wana roho nzuri na wasio na amani watasema kwamba haya yanapatikana kwenye movie tu, ila hata kwenye maisha ya kawaida yapo. Baada ya siku, Fami naye akiwa amekaa na rafiki yake Beki alipata ujumbe kwenye simu yake uliodai kwamba amepata nafasi ya kazi kwenye kampuni kubwa pale mjini. Upande wa Edi naye akawa amepokea taarifa nzuri kama ile. Edi kabidi amvutie waya bibie. Baada ya kuongea wote waligundua kwamba wamepewa kazi, ikabidi wakubaliane kukutana huko ofisini. Rafiki yake Beki hakuamini kilichokuwa kinaendelea, akimshangaa Fami na kumwambia malaya, inakuwaje unazama kwenye mapenzi? Mida ya jioni wakiwa wametoka ofisini moja kwa moja walipita kwa mzee Kalebe kumshukuru. Mzee aliwataka siku nyingine wakirudi pale waje kwa ajili ya kupata ushauri juu ya ndoa yao, akimtaka Edi asizubae. Wote walikubaliana naye, mzee akawaita na kuwakumbatia. Na huu ndio mwisho wa movie yetu ya leo. Niwe na imani ya kwamba umejifunza mengi. Kwa wale ambao ni wageni niwakumbushe kusubscribe ili waendelee kupata kazi zetu bora. Na nyote kwa pamoja msisahau kulike, kucomment na kushare ili kazi zetu ziwafikie wengi. Uliyekuwa unamtega sikio ni mimi Area Shadrack Kamangila, the guy from East Africa. Bye.